Kwa ajili ya Watanzania wote, kwa sababu ya kila ambacho nilikiona ulimwengu wa roho ni kitu ambacho kinaashiria majira tulionayo. Amen, amen. Naliona prophet mmoja ambaye yupo Dar es Salaam, ambaye ana huduma kubwa tu, ambaye Mungu amekuwa akimtumia. Amen, amen. Huyu prophet ni kama vile alikuwa anaongoza mkutano fulani ambao kulikuwa na kongamano kubwa, mazingira yalikuwa ni mkutano mkubwa sana, maelfu kwa maelfu ya watu walikuwa wanakuja pale. Nikaona yule prophet anasogea mbele, anakuja mahali ambapo nilikuwepo kwenye ule mkutano mkubwa na kiwanja kile kikubwa sana, ilikuwa kama stadium fulani. Wakati anasogea, nyuma yake palikuwa na watu wa serikali akiwemo rais wetu huyu Mama Samia Suluhu. Amen, amen. Nilipoona yuko nyuma yake anakuja akiwa ameongozana na watu wa serikali, lakini kabla ya hao huku mbele alikuwepo huyo prophet na watu na watumishi wengine wa Mungu. Wakawa amekuja mahali ambapo palikuwa pameandaliwa kwa ajili ya mhubiri kusimama katika stadium ile. Wakati anasogea pale, akaanza akapiga magoti akaomba. Alipoomba aliomba maombi ya rehema kuiponya nchi. Na dakika hiyo ni kutazama vizuri angani, nikaona helikopta ambayo ni kama mhubiri sasa alikuwa ndani ya ile helikopta ambayo alitakiwa aje ahudumie pale. Lakini wakati naangalia vizuri nikaona moto umeizunguka ile helikopta, na moto ule miali yake inashuka mpaka ardhini ikiwa inawazunguka wale watu ambao wapo katika lile kongamano. Amen, amen. Na Bwana akawa amenipa ujumbe kutambua nini kinachoendelea. Amen, amen. Kuona mbele profeti juu ya anga profeti, maana yake tupo katika msimu ambao tunahitaji sana neema ya Mungu kuliko ambavyo tulikuwa tunaishi. Tunahitaji sana neema ya Mungu kwa sababu maandiko yanasema neema yangu ya watosha. Tunahitaji neema ya Mungu, hatuhitaji mambo mengine, maana yanayokuja mengine ni ya kuumiza. Majira tulionayo ni majira hatarishi, kwa sababu kuna watu watapotea kabisa na kuna watu watangamia kabisa, hawataonekana tena kwa sababu ya kuihubiri kweli, kwa sababu ufalme wa giza unakasirika kwa ile habari ya utukufu wa Mungu kushuka na hali ya utakatifu kuendelea kwa watu ambao wanatakiwa wamwabudu Mungu katika roho na kweli. Shetani amekasirika sana na kuzimu imepanua kinywa ili kumeza kanisa la Bwana na kumeza watakatifu wake, ili kwamba ufalme wa giza upate kutawala, kudominate ufalme wa giza mahali pote duniani. Ndio maana unaweza ukaona kwamba kinachoendelea ulimwengu wa roho hakiko sawa, ni kitu ambacho kimekuja kushindana na kile ambacho Mungu amekiachilia kwa watu wake. Kama ulisoma habari ya Ufunuo utaona kwamba yule farasi na wale farasi ambao waliachiliwa kwa ajili ya nyakati mbalimbali ambazo zilitabiriwa, basi tupo katika msimu wa nini? Wa yule farasi wa mauti, yule farasi wa mauti wa kijivujivu. Amen, amen.